Safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Mishe zinasonga?
Ah, Mungu ni mwema. Kucha kucha tupo kibaruani, maisha yanaendelea.
Kibaruani. Bana, basi poa. Bana, nadhani umezisikia taarifa za uongozi wa Young Africans kuachana rasmi na kocha wao mkuu Sead Ramovic kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Walimwacha Miguel Gamondi na sasa hivi wameacha Sead Ramovic. Unadhani kinachoitafuna Yanga hasa ni kitu gani?
Kwanza rekebisha kauli, sio kuachana, wameachwa Yanga.
Ndio. Yanga kaachwa.
Yanga ameachwa kutokana na vipengele vibovu vya mikataba, kwa maana kwamba Bwana Ramadhani Saidi ameamua kuwalipa Yanga mshahara wa mwezi mmoja, kaondoka zake kuchukua mapeni. Ameona Yanga haina future ya kwenda popote. Kwa hiyo huyu kocha ameiacha Yanga.
Usiniambie kama kocha yeye mwenyewe hajaridhishwa na labda na mwenendo wa Yanga kama potelea pote, ngoja mimi zangu katafute maisha sehemu nyingine.
Ya madudu ni mengi. Kukaa Yanga kunahitaji moyo wa chuma kutokana na mambo yanayoendelea. Kwa maana kwamba ukiangalia kwa asilimia kubwa Bwana Ramadhani Saidi alishatoa kauli za kwamba ligi dhaifu. Kwa hiyo ukiunganisha na tukio hili juzi baada ya kushinda zile goli ngapi hapa? 4. Sijui unaelewa. Kwa maana akiangalia na yeye anachokifundisha, wachezaji hawafuati maelekezo lakini wanapata ushindi hapo hapo. Yaani wachezaji wa Yanga hawashiki maelekezo ya mwalimu. Mwalimu anashangaa mbona ninachokifundisha sio? Sasa hawa wanashindaje?
Kwamba mwalimu anashangaa mbinu hazijakaa vizuri lakini wanapata
Wanapata matokeo goli 4, 3, 5. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo linamshangaza ukizingatia penalty hazieleweki. Yaani ni hivyo, mbona hii timu haina uwezo huu? Lakini kwa nini inapata haya matokeo? Kwa hiyo akachunguza akaona hapa mimi kwa jinsi ambavyo nahitaji profaili zangu ziende mbele, hapa nitarudi nyuma. Ameamua kuvunja mkataba, kuwapa Yanga mshahara wa mwezi mmoja, anaondoka zake.
Kwa maana kwamba kuna vitu ndani kama umeificha kodi hivi
Iko wazi. Yanga wana nitumie kwamba sijui wanatengeneza mazingira ya kupata matokeo.
ya kupata matokeo ama
Ndio iko hivyo.
Young Africans.
Wanatengeneza mazingira ya kupata matokeo. Umeelewa?
Na hicho ndo ambacho kocha hajaridhishwa nacho.
Hakipendi. Hakipendi. Na si kwa bahati mbaya, na kwa mwenendo huu kocha yoyote mwenye uweledi atakayekuja Yanga au mchezaji ataondoka kwa njia hizi, kwa sababu wengi wanaopenda mafanikio yaje kwa jasho hawawezi kumuelewa, hawawezi kuielewa timu ya Yanga.
Baada ya kumtimua Sead Ramovic, Young Africans wametambulisha kocha mwingine ambaye alikuwa ni kocha wa Singida. Hii kwa upande wako labda wewe unaichukua kwa namna gani? Kwa sababu tumeona baada ya Yanga kumtambulisha kocha huyo, Singida na wenyewe wakaja na release nyingine na wenyewe wakazungumza kwamba wamesikitishwa na Young Africans kumtambulisha kocha wao bila makubaliano ambayo hayana usahihi ndani yake.
Wanafiki tu Singida.
Singida?
Wanafiki.
Kwa nini?
Hawajasikitishwa na chochote, na huu ni mpango mkakati ulikuwa nyuma ya pazia tu. Singida hata akitakiwa mtu yoyote, hata kama kuna mke wa mchezaji mwingine yuko Singida, kuna mchezaji wa Yanga hana mke, Singida wako tayari kumtoa huyo mke wa mchezaji akahudumu kwa mchezaji wa Yanga. Wanafiki tu, hawana lolote.
Kwamba kule mchezo ni kana kwamba wanaufahamu.
Ni vitu ambavyo vya hovyo kwenye mpira wetu. Ndio hivyo ambavyo tunavipigia kelele kila siku, na ndio maana Yanga haiwezi kupiga hatua kwa namna yoyote, kwa sababu vitu ambavyo wanavyofanya ndio dhambi ambazo zinawatafuna wakienda kucheza na mataifa mengine na timu za mataifa mengine. Kwa utoto kama huu haiwezekani. Ni vitu vya hovyo ambavyo wanavifanya. Mimi sikudanganyi wala sitaki kuficha.
Ndio.
Umeona hili la kocha?
Nimeliona.
Ukiachana na hili la kocha, Singida waliwahi kuripoti wanaingia mkataba na golikipa.
Ndio.
Sawa eh?
Kwa makubaliano
Wamemsajili lakini kwa makubaliano maalum na klabu ya Yanga. Yaani wewe taasisi unaingia mkataba na mfanyakazi kwa makubaliano maalum na taasisi nyingine. Sijui unanielewa?
ndio nakuelewa.
Hapa ndio ambapo Singida wanatuaminisha kwamba chochote ambacho kinafanyika juu yao nyuma yake yupo nyuma mwiko.
Kila ambacho anakifanya Singida.
Chochote ambacho wanafanya yani. Hakuna hata kona kona, labda kukata kona, hakuna hata kificho, chochote ambacho kinafanyika nyuma yake yupo nyuma mwiko.
Kwa maana ya kwamba unamaanisha hata kocha ambaye ametambulishwa Young Africans pengine wao ndo walishamsajili mara ya kwanza kwa kigezo cha kuwa Singida ili baadaye wamchukue.
Kwanza viongozi wa Yanga hawajielewi.
Kwa nini?
Wanamtangazaje kocha ambaye wanaona huku tangu ameripoti, tangu ametambulishwa kituo cha kazi kwamba Singida hajawahi kukaa kwenye benchi la ufundi.
Hajawahi kufundisha chochote. Sijui umenielewa. Lakini leo unaona kwamba hawa hawa wanakuja kumsaini huyu kocha. Kwa maana kwamba kocha hana vigezo, elimu yake ni ndogo. Si ndio? Lakini hapo hapo unamchukua huyu kocha unaenda kumsaini kwenye timu yako. Hii tunaita kwamba, yani kwa mimi wakili msomi naweza nikasema Yanga hawana viongozi, wana wasimamizi.
Young Africans.
Hawana viongozi, wana wasimamizi.
Ila wao,
Hawa ni wasimamizi tu wa matukio ya Yanga.
lakini si ndio wao viongozi ambao walifanya vizuri misimu mitatu nyuma hapo?
Nani anakudanganya wamefanya vizuri?
Tumeona wamechukua kombe la ligi mara tatu, lakini pia CAF Confederation Cup wakacheza paka finali.
Kwani tunaposema kwamba wanafanya madudu mnaona tunadanganya? Yaani wakati wanachukua huo ubingwa wao, kuna penalty za nje ya penalty box, kuna penalty Mayele anaanguka yeye anapewa penalty.
Bado kuna madudu.
Labda nikupe umweki ndogo.
Ndio.
Yanga si wamechukua mara tatu ubingwa.
Mara tatu. Yes.
Simba si amechukua mara 4 ubingwa. Iangalie Simba iliyochukua mara 4 ubingwa, iangalie Yanga iliyochukua mara 3 ubingwa. Nenda kwenye mashindano ya kimataifa, fanya research zako, utapata timu bora iliyochukua kihalali ni ipi.
Kwamba Simba alikuwa anachukua kwenye ligi mara 4 na klabu bingwa wanafanya vizuri.
Sijui unanielewa?
Young Africans
Si unaiona kilichotokea? Simba wakati tunakuwa mabingwa, tunaifelisha Vita Club mara 2 kwenda hatua robo finali.
ndio.
Vita Club ambayo iko imara.
Moto.
Umenielewa? Sio hao kina Juma Shabani wanakuja Yanga. Juma Shabani wa moto, yani Kibangala, sawa, Fabrice Luamba Ngoma, sawa?
Wana hatari wakati huo.
Sijui unanipata eh? Wakina Dikapel Morocco, wakina Tuisila Kisinda, wale.
Ndio.
Sijui unanielewa? Vita Club anafeli kwa Mkapa. Hii Yanga tunasema ni bora. Yanga tunasema ni nzuri. Yanga ni bingwa mara 3 mfululizo. Yanga ina kina Aziz Ki bora. Unafeli vipi kupata goli moja kwa Mkapa? Hiyo vita ninayokuambia mapema sana Simba wanatanguliwa goli wanafungwa.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa hapo. Simba hana namna nyingine zaidi ya kushinda ile mechi. Zimbwe anasawazisha goli, kinapigwa chuma kingine dakika za jioni.
Walete kati watu wa finali.
Tunaenda robo finali. Hii tunasema kwamba huyu kweli ni bingwa kwenye nchi yake, ni bora. Wewe Yanga unafeli vipi kuyafanya haya matukio kama kweli wewe umechukua ubingwa kwa njia za halali, kwa njia za ubora, kwa njia za kimpira, unafeli vipi kupata goli moja kwenye uwanja wako wa nyumbani? Ndio pale sasa anapotoka Bwana Ramadhani Saidi anasema kwamba ligi ya Bongo ni dhaifu. Lakini ameshindwa kuwamalizia kwamba ligi ya Bongo ni dhaifu dhidi ya timu zinazocheza na Yanga.
Lakini kwa upande wa timu zingine haina udhaifu.
Basi unaona, si tukijipanga kwamba wewe umepiga makelele, sijui umenielewa, umepiga makelele mitandaoni kwamba unajiandaa, unajiona bora, unajiona bora. Sisi tukisema tukijipanga tukuletee ubora wetu, ndio ile kwamba tunaiendea mechi sasa ya Tabora kwamba umejitangaza kwamba ni bora. Na sisi tunakuja sasa kufanyia ubaya ubwela. Tunakuja sasa kwamba tunaenda kama tunacheza mechi ya robo finali. Tunakwenda kama tunacheza mechi na wakubwa wenzetu, kumbe tunajikuta tunacheza na Tabora. Tunambanjua ovyo ovyo, ana paniki, umewekewa milioni 50, umewekewa milioni 100, unaziacha hapo hapo, unarudi nazo nyumbani, hauna cha kufanya kwa sababu sisi tumesema kwamba tukuonyeshe ubora wetu. Kuna kipindi kuna watu walikuwa wanasema Simba inachoka kipindi cha pili.
Ndio nakumbuka hiyo.
Sijui unaelewa eh?
Wakati ndio timu inaanza anza vizuri, inaanza, yes.
Timu hatuchoki, ila tunatunza au tunalinda energy kutokana mwalimu anataka nini mechi ijayo. Mechi zikifuatana, Fadlu Davids ni mbaya sana kwenye kuwadanganya watu. Sawa? Ila mashabiki wa Simba, oh, timu inakata moto, walikuwa wengine wanadanganyika huko. Kwa mimi ninayojua mpira, mechi ikishamalizwa mapema, baada ya siku mbili kuna mechi nyingine. Tunapiga pasi nyingi, tunalinda energy, muda mwingine tunajituma kazi. Waacheni wacheze tuone tuna uwezo wa kumeza mashambulizi yao. Umeelewa? Kwamba tunashambuliwa sasa. Ndio tumekutana na wababe huko. Ndio maana unaona sisi tukienda kimataifa, tukienda nje, unaona kwamba tuna uwezo wa kumeza mashambulizi ya wapinzani, kwa maana kile kitu tunakipata kwenye ligi hii na hii iliyosemwa ligi dhaifu. Umeelewa? Tunajiandaa kucheza katika hayo mazingira. Je, hawa wenzetu dakika 20 goli 3, unakutana na Dodoma Jiji dakika 20 goli 3, penati za maajabu, sijui matukio kibao. Je, hawa wenzetu hawa wakienda kimataifa, wakikutana na hii challenge wanaweza kuifanyia kazi?